Hawezi kabisa, hana mamlaka kabisa. Haleluya. Mimi nilikuwa nasikia kitambo wachungaji wakisema utaenda mbali, mtaenda mbali. Sisi kumbe ndo tunaenda mbali kweli. Yaani walikuwa wakisema tu, kumbe tunaenda mbali. Haleluya. Salimia mwenzako, mwambie uko mahali pasawa bwana. Uko mahali pasawa. Tuko sawa eh? Pokeeni salamu za kutoka kwa mama mkulima mashuhuri, mama pasta. Ni mkulima mashuhuri sana. Ameniambia yuko mzima, lakini habari zinazonifikia ni kwamba ameamua kukaa nyumbani. Dorcas ashaingia nursery kule, sijui class 1. Kwa hivyo mimi hapa nitaendelea na maisha. Haleluya. Lakini kanisa Thursday jana lilikataa, likasema halita. Kwa hivyo tuko katika mazungumzo, huenda tukaelewana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amtaki mama alime nyumbani, alete mahindi. Haleluya. Tunaelewana, anaweza kuja wakati tutamaliza mazungumzo. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, tuko pamoja na Yesu ni mwema. Ningependa kuwaambia hivi, shetani yuko na vita na sisi, haswa na ibada zetu. Na shetani hata kuja kwa mfano wake mwenyewe na mapembe, lakini ataingia mtu, huyo mtu ndiye atakuja kuleta shida. Hivi sasa tuko na shida ya ibada ya Wednesday. Maneno yalikuwa pale hivi na hivi, lakini tuko wamama kadhaa tunakutana tu. Hata Wednesday tulikuwa wamama kadhaa hivi tunakutana tu na tunasonga. Na ibada ya Thursday imemshinda shetani, maana tunajaribu sana kuiombea ibada hiyo, bado iko imara. Sasa shetani analenga ibada ngapi? Na sio shetani mwenyewe, anaingia nani? Wanadamu. Si ni sawa? Shetani analenga hii kesha na kongamano. Hizo ndo sasa zimeangaziwa. Kesha, kuna wale hawakuja saa hii, lakini kesho asubuhi utasikia mtu anapigia mwenzake simu, kulikuwa na watu kweli? Mlikuwa wangapi? Hiyo simu kama hiyo ukiishika wewe, hiyo si simu ya kushika bwana. Hata tuwe wawili si tunaendelea na ibada. Ati mlikuwa wangapi jana kesha jamani? Hayo ni maswali ya kliniki, hatuyataki kanisani. Haleluya. Kongamano nayo ninawaambia wamama na wazee, hii kongamano watu wanaitamani. Vile Mramba amehubiri kuhusu msamaha, samehe yoyote aliyekukwaza, njoo kwa kongamano, usibebe mizigo. Haleluya. Tunataka kupona zaidi, we unabeba mzigo zaidi. Kwanza juzi, hizi siku za karibuni, nimekuwa katika maombi, nimeona kuna ndoa kadhaa hapa ndani haziendi vizuri. Sijapata prayer point, sijapata ni wapi hasa hapa. Hebu jiangalie, hebu muangalie mwenzako, muangalie mwenzako, muangalie kuna ndoa kadhaa hapa ziko na problem. Hiyo ni ujumbe wa Roho. Kuna ndoa kadhaa zina upepo ukija inapiga pi. Sasa njoo kwa kongamano, tutakuwa na mambo mazuri. Kongamano iliyopita hata ndio ilikuwa ya kufana. Mhubiri Karabu yuko hapa. Watu walijaa mpaka kule, hata Alfred tulimsongeza nyuma kidogo. Watu walijaa. Hiyo kongamano ya juu, Mama Benson ulikuwa hapa. Watu walijaa mpaka kule. Haleluya. Yesu nisamehe. Yesu nisamehe, lakini wacha twende hii. Watu walijaa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Karibu. Mama yuaja. Yuko. Hiyo ijayo hiyo yuko. Ni mkulima lakini tunaongea. Najaribu kumshawishi kwa sababu amefika kule akapenda kulima, akapenda bara. Dorcas yuko class 1 kule sasa. Lakini tunaongea, si ni sawa? Sasa hapo ndio unapata ukweli sasa. Hiyo ndio jibu la kweli. Kwa hivyo tulia. Karibu Nzai. Haleluya.
Unajua tukiwa rohoni tunaelewa Dorcas ataingia shule gani na zimefungwa. Simuelewe watu bado wanaongea, si ni sawa? Karibu, karibu, karibu. Amina.
Tumsifu Bwana Yesu. Tumsifu tena Bwana Yesu. Ndo mimi hapo, ukisikia mwingine mahali photocopy. Wacha tuombe. Baba Mungu uliye mtakatifu, ninakushukuru kwa muda na masaa haya Baba, nasema ni asante. Naomba Baba ukanitangulie kama jinsi ulivyowatangulia walioweza kunitangulia. Niongoze vyema nikanene yanayotokana kwako, na ni kwako Mtakatifu Yesu naomba nikisadiki. Tumsifu Bwana Yesu. Kwa majina yangu, kwa wale wageni, maana naona sura geni, najulikana kama mtumishi Festus Nzai, mwana wa bahari. Haleluya. Ukipenda unaongezea aka The Big Nation. Tumsifu Bwana Yesu. Msomaji, naomba upate kusoma nami. Wacha nipeane ujumbe. Ujumbe wa kichwa changu uchawi kanisani. Tumsifu Yesu. Uchawi kanisani. Unaweza shangaa kwa nini mchawi kanisani, lakini kiukweli ni kwamba tuko makanisani lakini bado tunarogana. Tumsifu Yesu. Ili hali kanisa unapaswa kuwa kioo cha jamii. Yaani kwa matendo yako mema wewe unaigwa, lakini kanisa la leo limebadilika, linaroga. Wale ambao wanatakikana waje kwa Bwana hawaji kwa sababu tunaroga. Tumsifu Yesu. Sasa tunasoma tu, tunaanza na ile andiko la Kutoka 22:18. Ni andiko wachungaji wengi wanalihubiri, wamekuwa wakilisoma na hata kufanya wengine wanakatwakatwa mapanga, wanauawa kwa sababu la andiko kama hilo. Lakini ubarikiwe wewe. Kutoka 22 mlango wa 18 inayosema usimwache. Soma tu kwa haraka haraka.
Kitabu ni Kutoka mlango 22 mstari wa 18 inasema, usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Tumsifu Yesu. Hapo tu. Mwanamke inasimamia kanisa na kanisa ni mimi na wewe. Tumsifu Yesu. Tuondoe ile kwamba mwanamke yule mwanamke tunayemjua. Mwanamke inasimamia kanisa na kanisa ni mimi na wewe. Sasa maandiko yanasema huyo mchawi, yani huyo mwanamke anayeroga, tusimruhusu akaishi. Tumsifu Yesu. Tunapaswa kufanya nini? Kuua hiyo roho iliyo ndani yake ambayo inasababisha yeye anaroga wengine mpaka wanakufa. Tumsifu Yesu. Kwa sababu kazi ya mchawi ni kuroga na anayemroga huwa anakufa. Sasa kufa huku kunayosemwa hapa ni kufa kiroho. Tumsifu Yesu. Unamroga mwenzako kiasi ya kwamba anakosa kuja kanisani ama kuja katika ibada kwa sababu uchawi wako. Tumsifu Yesu. Lakini leo tunakukanyaga, utakufa. Tumsifu Bwana Yesu. Tumsifu Bwana Yesu. Nimetangulia kusema kanisa ni kioo. Tumsifu Yesu. Na kanisa ni nuru. Yaani inatakikana mahali unapoingia watu wapate kujua kweli kuna nuru imeingia kwa matendo yako, kuanzia hata mavazi yako, menendo yako, unanena nini. Tumsifu Bwana Yesu. Yaani wapate kufahamu kweli kwamba hapa kuna mtumishi wa Mungu amefika. Lakini la ajabu ni kwamba yani sisi wote tunajiita wateule. Unajua, nimekwisha gundua kwamba hili neno teule wengi wanalibeba vibaya sana. Lakini nataka nikwambie siku ya leo, katika mkesha wa leo, wewe chunguza vizuri ama nenda ukasome vizuri vitabu maana neno mteule. Yaani mteule ni mtu aliyeteuliwa katika wengi, yani waliokuwa waovu katika wengi. Sasa wewe peke yako ukaonekana una heri, ndio maana umeteuliwa. Yaani umeteuliwa kati ya wengi. Tumsifu Yesu. Yaani umefanywa wewe kwa special kiasi ya kwamba yani umewekwa tofauti na wale wengine. Lakini wengi tunajisahau kwamba sisi tumeteuliwa. Tazama, inaweza kuwa pengine kwenu hata familia yote ni wachawi, ni watu waizi, yani ni watu waovu, lakini Mungu akaangaza nuru yake pale na akaona huyu Josephine Benson, tumsifu Yesu, huyu ndiye anaweza kuokoa hii familia. Tumsifu Yesu. Sasa inatakana uchukulie ile advantage ya kwamba mimi nimeteuliwa, Wacha huu uteule nikapate kuonyesha kweli mimi ni mteule. Tumsifu Yesu. Tumsifu Bwana Yesu. Lakini inashangaza kwa sababu hao wateule wale wateule inafika mahali wanajisahau na wanajiingiza katika wale ambao ni mataifa, ambapo kwa kufanya hivyo maandiko yanasema ni kama kumsulubisha Yesu Kristo tena msalabani, wakati alikwisha kufa tayari kwa ajili ya kutweka nini dhambi zetu, lakini kama tunamregesha tena. Tumsifu Yesu. Kwa sababu inafika mahali unafahamu fika kwamba kwa kufanya hili ni kosa, lakini bado unaendelea kufanya. Tumsifu Yesu. Sasa hiyo roho ni roho nyingine ambayo ni chafu na ni roho ya kichawi. Maana hivi tunavyoongea hata mchungaji analalamika, anasema baada ya Jumatano hawaji wa mama, na ni kweli. Tumsifu Yesu. Na si kwamba eti wote wako busy wako kwa makazi, si kweli. Kunao hata hawana kazi wako majumbani, lakini walidungwa sindano, wakadungwa chanjo. Wewe nawe basi ibada zote unaenda, uende Jumatano, uende sijui Alhamisi, uende Jumaa, yani kwani huchoki? Si unifanye kuzichagua hizi ibada? Sasa inafika mahali kweli mtu huyu yanamuingia haya maneno, asahau kwamba huyu anayeniambia hivi, je, anaongozwa na Roho Mtakatifu ama Roho Mtakavitu? Tumsifu Bwana Yesu. Huo ni uchawi. Maana ikifika mahali unamwambia mwenzio asifanye jambo ambalo unajua anapolifanya ni jambo ambalo litamuweza kumfanya kuwa karibu na Mungu, wewe unamwambia asifanye, wakati unafahamu fika kwamba kufanya hivyo ni makosa. Huo ni uchawi. Tumsifu Yesu. Uchawi wengine, tumsifu Bwana Yesu. Tumekwisha fahamu ama tumehubiri kwamba tunapaswa kuvaa mavazi ya kustiri, si ni kweli? Lakini inashangaza, unaona aliye mteule yeye mwenyewe kwanza havai hayo mavazi ambayo ni mafupi, anavaa kustiri vizuri. Kama ni dera lake atavaa dera zuri, atajistiri ndani, yani haonekani mwili wake. Tumsifu Yesu. Lakini anaenda dukani, no maneno, anaenda ananunulia mtu zawadi, kidresi kifupi kimefika hapa, anamwambia surprise, alafu anampatia hati zawadi. Je, wewe unataka yule atakayeenda kuvaa yani aonekaneje mbele za watu? Tumsifu Yesu. Huu ndio uchawi, kwa sababu wewe mwenyewe hufanyi, lakini unamfanyia mwingine. Tumsifu Bwana Yesu. Huu ni uchawi, wakati wewe unapaswa sasa uwe kielelezo kwa kumwelekeza vyema. Umwambie kwanza hii, unapomuona anafanya mambo sivyo, anavaa vibaya, umwambie haipaswi kuwa hivi. Wewe unakuwa kwanza kumwambia siku hizi ndo fashion style, yani unamroga. Tumsifu Yesu. Wakati wewe unatakana uiokoe ile nafsi ili ikapate kukomboka katika utumwa wa dhambi na ikapate kufahamu kweli. Tumsifu Yesu. Tuseme Luka 11:52. Mimi najua Yesu amenipendelea ndo akanipa hii nafasi tu kidogo, sasa sitaki kwenda sana. Luka 11:52. Namaliza mchungaji. Namaliza.
Kitabu ni Luka mlango wa 11 mstari wa 52 unasema, ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa mmemwondoa ufunguo wa maarifa,
Ole wenu nyinyi wanasheria, kwa kuwa mmeondoa ufunguo wa maarifa,
wenyewe hamkuingia, na wale waliokuwa wakiingia mmewazuia.
wenyewe hamkuingia, na wala waliokuwa wakitaka kuingia mmewazuia. Hapo tu. Tumsifu Yesu. Neno limetangulia na kusema ole. Yaani nataka nikufundishe siku ya leo, unaposoma Biblia, unapoona mahali ole, yaani hiyo ni tahadhari. Tumsifu Yesu. Yaani ni tahadhari, yaani kwamba ni hatari kwa kuendelea kukanyaga hapa mahali. Tumsifu Bwana Yesu. Sasa tunaambiwa ole wako uliyejua sheria. Ole wako wewe unayefahamu kwamba marembo ni dhambi, bado unamtendea mwingine. Tumsifu Yesu. Ole wako sana, maana usidani yeye ndiye peke yake atenda jehanamu. Hata wewe unayesababisha pia utaelekea pamoja na yeye, kwa sababu yeye ametumbukia kwa shimo kwa kupitia kwako. Tumsifu Yesu. Sasa kwa nini tufikie hapo wakati umekwisha ufahamu kweli? Mbona usisimame na ukweli ukaokoa nafsi yako na nafsi ya mwingine? Tumsifu Bwana Yesu. Sasa unaambiwa inafika mahali unamzuia hata mwingine ambaye alikuwa ni aingie uzimani, lakini unafanya nini? Unamzuia asiingie kwa sababu wewe umejichagulia. Okay, haijalishi, inaweza kuwa kweli pengine katika moyoni mwako umeamua, jehanamu wa moto, moto ni nini? Moto tushauona hapa duniani. Kwani huko wakienda watakatifu peke yake jehanamu kutaenda nani?
Kwa hivyo kawa ndani ya moyoni mwako umekushajiamulia kwamba wacha mimi niende. Sasa unaambiwa usizuie wengine ambao wanataka kuingia peponi. Nenda peke yako huko kuzimu. Tumsifu Yesu. Sasa huo ndio unaitwa uchawi. Usifikiri uchawi ni wa kushika ndonga ama na dawa kuroga. Kwa kukosa kutafsiri sheria vyema, wakati unaifahamu wewe unaroga. Tumsifu Bwana Yesu. Nikimalizia Torati 27 mstari wa 18. Yaani kumbukumbu la sheria. Ile neno ni geni kwenu? Mashallah. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 20, najua tanishafunga kitabu. 27:18 kama sikosei. Wacha ni confirm lakini. 27:18 niko right. Yeah.
Kitabu ni Kumbukumbu la Torati mlango wa 27 mstari wa 18 inasema, na alaniwe ampotezaye kipofu akakosa njia,
Alaniwe ampotezaye kipofu akakosa njia.
na watu wote waseme amina.
Na watu wote aseme amina. Simameni nyote mseme amina. Ulaniwe wewe ambaye unajua ukweli na huo ukweli uneni kwa wengine unawapotosha. Ulaniwe. Kipofu ni mtu ambaye hajafahamu sheria. Wewe umekwisha fahamu sheria, halafu baada ya kumweleza ukweli ndio wa kwanza kuchochea moto. Pamepita mpitaji njia wale wauzauza, unajua kuna wale customer customer customer, ameshikilia minguo yake, unaona kabisa msichana wako anachagua na akamwambia hii ndio nzuri, alafu iko sawa hiyo, wakati unajua kabisa sio sawa. Ulaniwe wewe kuanzia leo.
Hallelujah. Ah! Eh? Watu wa koroni bwana. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Ni ulevi,
Hapana, nimekataa kabisa.
usharati,
Hapana, nimekataa kabisa.
marafiki,
Hapana, nimekataa kabisa.
maadui,
Hapana, nimekataa kabisa.
majirani.
Hapana, nimekataa kabisa.
Amina. Valentino Kalinde, haleluya. Valentino Kalinde, karibu karibu karibu. Kwa hapa.
Tumsifu Yesu. Kwa majina yangu naitwa Valentine Jose, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Tusimame na tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante. Asante kwa wema wako, asante kwa nguvu zako. Asante Bwana, umekuwa mwema kwetu, umekuwa mwema katika wokovu wetu. Tazama masaa na majira kama haya napoenda kuwalisha wanao chakula cha kiroho. Wacha nenda Bwana ukaniongoze, nenda Baba ukawe mwalimu wangu. Kwa uwezo wa jina lako tumemkuamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Leo topic yangu itakuwa kueneza injili ya Yesu. Msomaji nisomee katika kitabu cha Isaya mlango wa 60 mstari wa kwanza.
Kitabu ni Isaia mlango wa 60, hapo penyewe inasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu tena. Neno la Yesu linatuambia ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yake imekukujia. Tumsifu Yesu. Unapoondoka na kwenda kumhubiria mwenzako, ama unapoondoka na kueneza injili ya Yesu, utukufu wa Yesu utakuzukia. Tumsifu Yesu. Na pia unapoeneza injili ya Bwana, na Yesu naye atakuzukia katika maisha yako. Tumsifu Yesu. Enda mstari wa pili.
Mstari wa pili inasema, maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litaifunika kabla za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Neno la Yesu mstari wa pili inasema, tazama giza litafunika dunia, bali Bwana atakuzukia wewe. Tumsifu Yesu. Unapomtafuta Yesu kwa roho na kweli, na unapomtumikia Yesu, naye utukufu wa Bwana utakuzukia wewe. Tumsifu Yesu. Naomba machache mbariki.
Haleluya! Makofi kwanza, makofi, makofi. Makofi kwa yuthi wetu, makofi, makofi, makofi. Makofi kwa Yesu sasa, makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Nimelipiwa deni, sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Nimelipiwa deni, mimi sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Lipiwa deni, sidaiwi tena.
Nimelipiwa deni, mimi sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Haleluya! Unaimba kama ambayo una madeni. Wewe una madeni, wewe. Wewe una madeni wewe. Ah! Nimelipiwa deni, mimi sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Haya!
Sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Hey! Nimelipiwa deni, mimi sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Nimelipiwa deni, mimi sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Tena.
Imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Imbeni, imbeni kwa furaha, Yehova ametuletea uzima tele.
Imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Imbeni, imbeni kwa furaha, Yehova ametuletea uzima tele.
Beni, kwa Jehova ametuletea uzima tele.
Haleluya! Ah! Keti, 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 keti. Hii ni kesha ya kufana bwana. Imbeni kwa furaha, maana Yesu ametuletea uzima tele. Madeni ya shali.
Alipwa.
Wewe ni kumwamini Yesu. Ukimwamini Yesu tunakumfuata Yesu, deni lako limelipwa. Haleluya! Makofi kwa Yesu. Nitakuwa mchache wa kufundisha kwa ajili ya siku ya leo. Kuna mambo kadhaa ningependa tuende nayo kwa siku ya leo. Lakini kabla sijaanza kufundisha, mpatie Sara microphone atusalimie, kuna kitu kitamjenga. Salimia tu kanisa, uongee moja mbili. Nyinyi ni watu ambao nawapenda sana. Nimetoka na nyinyi mbali, sitaki nione mnapotea. Amina. Endelea tu. Amen. Amina. Makofi, makofi. Makofi mazuri bwana. Majina yangu kamili ni Mchungaji Charles Opondo Ongoro.
Hallelujah.
Niko na mke mmoja na watoto kadhaa na wajukuu pia kadhaa. Haleluya. Ninatangaza ufalme wa Yesu pamoja na nyumba yangu. Mke wangu yuko nyumbani kwa sasa, lakini atakuja wakati wowote. Sasa kuwa serious, kuwa tayari, maana ninataka kusonga na neno la Kristo. Wakati ambapo neno linapita, inahitajika uwe na kalamu yako na uwe na kitabu chako na uwe tayari kutembea na mimi kwa mambo ya rohoni. Haleluya. Nitafundisha. Nikiwa nafundisha hapa siku moja nilisema hata vitu vizuri pia vinakuja kwetu na changamoto yake. Kuna mambo mazuri yatakuja katika maisha yako, lakini hayo hayo mambo mazuri huwa pia nayo yana changamoto. Si mambo mabaya tu ndiyo yana changamoto, hata mambo mazuri yana changamoto. Wakati umebarikiwa na kitu, wenye wivu wako hapo hapo wanakungojea. Si ni sawa? Hiyo ni changamoto uko nayo. Umejenga nyumba, umenunua baiskeli, umenunua pikipiki, wenye wivu wako hiyo ni changamoto, lakini kwako wewe ni jambo zuri na umepiga hatua, lakini wenye wivu nao wako hapo hapo. Wakati umefanya jambo jema, wenye uchungu ndani ya mioyo yao wanakuangalia, wako hapo hapo. Na wakati umetenda mazuri kwa mtu, wasengenyaji nao wako hapo ha? Hizo ni changamoto ya mambo mazuri. Na hata wale marafiki ambao uko nao wewe leo, wale marafiki ambao uko nao wanataka ufanikiwe, lakini usifanikiwe kuwashinda wao. Ukifanikiwa kuwashinda wao pia ni kero, pia ni changamoto. Kwa hiyo katika hii dunia chochote ulicho nacho kina changamoto yake, lakini ukiwa ndani ya Yesu, Yesu atakupa hekima ya kutembea na mambo mazuri bila kuchukia mtu, na kwa njia ya msamaha ambao tumefundishwa sasa hivi. Pigia Yesu makofi mazuri. Hata nikiwa hapo bado, hata msichana ukizaliwa mzuri na umezaliwa very beautiful, watongozaji ni wengi. Yaani changamoto hiyo, kuzaliwa tu msichana mzuri, watongozaji wamejaa, line up imejaa. Yaani chochote kizuri kinakuja na changamoto yake. Msichana akizaliwa mzuri, wanaume wako hapo. Kijana akizaliwa handsome, mabebi wako hapo. Haleluya. Kila kitu na changamoto. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Haleluya, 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 haleluya. Usiku wa baraka huu unaitwa usiku wa baraka. Kwa hiyo jikubali vile ulivyo. Kama ulizaliwa mweusi, una sura ndefu kama mpapayu, una pua kubwa, shukuru. Haleluya. Wewe shukuru namna hiyo. Kuna ndugu mmoja kabla nianze kuhubiri, kuna ndugu mmoja alizaliwa na sura yake nzito tu, sura nzito tu, sura nzito tu. Sasa ikawa kila anapopita watu wanamkataa. Akasema wacha nijiangalie kwa kioo nione kwa nini hawa watu kila ninapopita wasichana wananikataa, wengine wananiita mimi mwizi kwa sababu ya sura. Akajiangalia kwa kioo yeye mwenyewe akasema ni kweli hawa watu wanasema ukweli. Maana hata yeye mwenyewe angeambiwa ajikubali angejikataa. Haleluya. Kwa ajili ya vile Yeye mwenyewe angeambiwa tu ajichague, yeye angejikataa. Kwa hivyo watu hawamkatai bu. Pia hiyo ni changamoto. Haleluya. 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 Kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda. Haleluya. Sasa Biblia yako tayari? Ni Pastor Ongoro huyu, ninakwenda haraka haraka, lakini utanielewa. Sihubiri, ninafundisha. Kuna matukio mawili katika Biblia ambayo watu wengi wakisoma huwa wanashindwa kuelewa inamaanisha nini. Na hii ndiyo maana kanisa ni vizuri kuwa na mchungaji, na ni vizuri pia kufundisha mambo ambayo yana utata kwa wakati wake. Kuna kipindi katika Biblia Yesu alienda mlimani. Maandiko yanasema alimbeba Yakobo, akamchukua Yohana na Petro, akapanda nao mlimani. Alipofika mlimani, wakati wanaomba, Yesu alibadilika akawa mweupe. Alafu baadaye juu yake kukatokea Eliya na Musa. Soma Marko 9:2, twende hapo. Marko 9 mstari wa 2. Haya mambo kama haya ni vizuri iwe tunayaelewa katika mtazamo wa roho. Mbona Yesu aligeuka? Na ni nini ilikuwa inaashiria kwa Yesu kujibadilisha? Wazungu wanasema transfiguration. Mimi naweza kusema ni mapokezi. Kuna kitu kilikuwa kinapokewa, kinatoka kwa watu fulani, kinachukuliwa na mtu fulani akiendeleze. Wazungu wanasema transfiguration. Alibadilika Yesu akawa mweupe kabisa, na akaongea na Musa na Eliya. Ukisoma Biblia mahali hapo unaelewa nini? Ndiyo maana niko hapa usiku wa leo, tunaenda kuelewa. Haleluya! Soma mtumishi, soma. Tulia kwanza. Nasema, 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 ewe Mungu wangu. Salimia mwenzako, mwambie asante. Asante kwa kutolala nyumbani. Asante kwa kufika kwa kesha. Marko 9 mstari wa 2, twende tu, twende tu. Tunataka tujue kwa nini Yesu alijibadilisha sura, na kipindi kile cha Yesu kujibadilisha sura kinamaanisha nini katika Biblia, kwa sababu haya ni sehemu ya mafumbo ya Biblia, na yasipofumbuliwa ama yasipong'amuliwa wengi hawataelewa wanaposoma Biblia. Twende Marko 9:2. Hata baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana, akawaleta juu ya mlima mrefu sana faragani. Faragani kwanza inamaanisha mahali pa kipekee, mahali pa kujitenga, si mahali kwa watu wengi. Ehe, peke yao. Ehe, maandiko sasa inageuka, akageuka sura yake mbele yao. Yaani yuko na Petro na Yohana na Yakobo, lakini anageuka sura, anageuka sura mbele yao. Ni nini inamaanisha hii? Twende mtumishi. Ndiyo, mavazi yake Yakimetameta, meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe. Twende mstari wa 4. Ndiyo. Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, nao walikuwa wakizungumza na Yesu. Ndiyo. Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Ndiyo, maana hakujua la kunena, kwa kuwa waliingiwa na hofu nyingi. Ndiyo. Kisha likatokea wingu, mstari wa 7 kuna pointi. Kisha likatokea wingu likawatia uvuli,
Sauti ikatoka katika lile wingu,
sauti ikatoka katika lile wingu,
huyu ni mwanangu
huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye.
mpendwa wangu, msikieni yeye.
8, malizia 8.
Mstari wa mara hiyo walipotazama huku na huku,
Mara hiyo walipotazama huku na huku,
hawakuona mtu pamoja nao
hawakuona mtu pamoja nao ila Yesu peke yake.
ila Yesu peke yake.
Haleluya! Nitaenda naye na Yesu, nitaenda naye kule mbinguni.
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 Haya! Hey! Haya! Nitaenda naye na Yesu, nitaenda naye kule mbinguni.
Nitaenda naye na Yesu, nitaenda naye kule mbinguni.
Nitacheza naye na Yesu, nitacheza naye kule mbinguni.
Nitaenda naye na Yesu, nitaenda naye kule mbinguni.
Na Yesu nitaenda naye kule mbinguni. Haleluya! Tulia sasa. Haya, kuna kitu ama ungengoja nimalize? Aya, sawa. Karibu, karibu. Mpatieni mic. Patieni mic. Haya, twende. 2. Ehe. Ehe. Now after 6 days, Jesus took Peter, James and John. Hapo umenikoroga. Si lugha yetu bwana, rudia. And left and led them up to the mountain. Hallelujah. Up on a high mountain, apart by and he was transfigured before them. Transfiguration ni kubadilishwa maumbile ama kubadilishwa hali uliyokuwa. Ni kama transition, ni sawa na transport. Kutoka mahali hapa unageuza kitu kinakuwa kingine. Neno trans lazima kuwe na kitu kimebadilika. Si ni sawa? Tulikuwa huko pia, lakini wakati mwingine mambo hivyo hivyo. Haleluya.
Walipokuwa mlimani wameenda, kuna Peter yuko pale ambaye ni Petro, kuna Yohana yuko pale, alafu kuna Yakobo, alafu juu yao kukatokea Eliya na Musa. Yesu akawabadilikia, akawa mweupe anametameta. Haleluya! Kina Petro akawa na hofu sana, mambo ambayo hawajawahi kuyaona. Mstari wa 7 inasema wingu likatanda juu mbinguni, alafu sauti ikatoka ndani ya lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Haleluya! Neno msikieni yeye ina maana sana kwa yale ambayo nitayaeleza. Hapa ni kipindi cha kupokezana. Musa akiwa juu pale ametokea mahali Yesu yupo. Musa anasimamia Torati, maana Musa ndiye aliyepewa Torati ailete kwetu. Kwa hiyo Musa anasimamia Torati. Eliya pale juu anasimamia manabii. Anasimamia manabii. Kwa hiyo Torati na manabii sasa inakuja kukamilishwa na Yesu. Yesu anapokezwa kuanza kazi rasmi. Ndiyo maana mstari wa 7 inasema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Maana sasa Eliya amewekwa kando na Musa yuko kando, Torati imewekwa kando na manabii kando. Sasa kuna yule ambaye ni Kristo atakamilisha Torati alafu akamilishe na unabii. Haleluya! Kama unanielewa pigia Yesu makofi. Haleluya! Na ndiyo maana anageuka kuwa mweupe, maana injili sasa inaanza na injili ni nyeupe. Injili ni nyeupe pepepe. Injili inakata, injili ina utakatifu ndani yake. Sasa Kristo anaonana na Eliya na Musa wakimpokeza sasa, wanamwambia kazi yetu iliisha, sasa Kristo endelea na kazi, ukamilishe manabii na ukamilishe Torati kabisa kabisa. Haleluya! Transition, kuna mabadiliko, kuna mtu anapokezwa kazi aendelee nayo. Na Yesu alikuja kukamilisha Torati na kukamilisha unabii. Haleluya! Haleluya! Sauti hiyo inasema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikizeni ye. Sasa hivi tunamsikiza nani? Yeye ndiye mwana mpendwa tunayemsikiza leo. Alikwisha kukamilisha manabii na matorati, sasa ni yeye mwenye. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Haleluya! Haleluya! Nikikupeleka kwa ujumbe huu vizuri, twende kwa Mathayo 11 mstari wa 13, uhakikishe Torati na manabii ilienda mpaka wapi. Yohana ni Mathayo 11 mstari wa 13. Ninataka wasomaji wangu tuwe haraka haraka. Torati na manabii mwisho wake ni iliishia wapi? Pale inapoishia ndiyo Yesu anachukua hapo. Na Yesu sasa anasonga mpaka mwisho, anatuahidi mimi nitaenda, lakini nitawaleteeni Roho Mtakatifu atakayewaongoza mpaka mwisho. Soma hiyo Mathayo.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 11 mstari wa 13 inasema, kwa maana manabii wote na Torati
Ehe. Kwa maana manabii wote na Torati
walitabiri mpaka wakati wa Yohana.
walitabiri mpaka wakati. Kwa hiyo Yohana ndiye nabii wa mwisho kabisa. Na Yohana alipoondoka, Kristo akachukua nini? Kazi kikamilifu. Haleluya. Torati na manabii mwisho wake ni Yohana. Sasa huyo Yohana anayetajwa, Yohana, ile roho iliyokuwa ndani yake ndiyo roho ya Eliya. Malaki 4 mstari wa 5. Roho hiyo hiyo iliyokuwa na Eliya ndiyo ilimuingia Yohana. Haya ni mambo tunapaswa kuyaelewa kama wateule, tusije tukapigwa miereka tukavishwa kanzu na kofia Tukisema Biblia haieleweki. Haleluya, haleluya. Soma hiyo.
Kitabu ni Malaki mlango wa 4 mstari wa 5.
Inasemaje mtumishi?
Angalieni, nitawapelekea Eliya
Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii
nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana
kabla haijaja siku ile ya Bwana
iliyo kuu na kuogofya.
iliyo kuu na kuogofya. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri. Haleluya, makofi mazuri, makofi mazuri, tena na tena na tena na tena. Haleluya, haleluya. Makofi mazuri Bwana, makofi mazuri. Oh! Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Haya, heri wamtumainio Bwana, watapata. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana,
Hey, wamtumainio Bwana,
wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
wamtumainio Bwana, watapata baraka. Amina. Malaki ni kitabu cha mwisho katika Agano la Kale. Na wakati Malaki anaandika hichi kitabu chake, tayari Eliya ashakwenda. Lakini Malaki anaandika akisema Bwana atamleta Eliya tena. Hii ni kumaanisha Eliya alirudi mara ya pili? Hapana. Yohana ndiye aliyekuja kwa roho ya Eliya kama nabii wa mwisho. Ndiyo maana katika transfiguration pale, katika kujibadilisha pale, hakuwekwa Yohana aje kama nabii, maana Eliya akija ni roho hiyo hiyo ya Yohana. Haleluya! Sijui kama mnanielewa. Kama nabii wa mwisho angekuwa ni Yohana mwenyewe bila roho ya Eliya, kwa transfiguration wangekuwa watatu, angeletwa hata Yohana tumuone pale juu. Lakini alikuja Eliya akiwa amebeba Yohana ndani yake, maana roho yao ilikuwa ni moja. Haleluya! Ndiposa Malaki anakuambia nitawaletea Eliya. Lakini ukiangalia Eliya ashakufa tayari, yani ataletwa tena mara ya pili. Lakini hayo ni mafumbo ya Biblia ambayo tunapaswa kuyaelewa. Pigia Yesu makofi mazuri. Wapendwa, Torati ilikuja na haikuwa kamili, maana Torati ni sheria na sheria ilikuwa inaua. Manabii walikuja nao pia walikuwa ni wanadamu, kuna mambo walikuwa wanaweza kukosea. Ndiposa akaja Kristo kukamilisha Torati na unabii kwa pamoja. Haleluya. Kuna kitabu huwa napenda kupeana mfano tu sana, kwa sababu kuna mambo yalibadilika kwa Torati lakini watu huwa wanakataa. Tukiangalia Mathayo 5 mstari wa 17 inasema hata Torati haikuja kutanguliwa wala haitaondoka yodi moja ama nukta moja. Mathayo 5:17. Lakini hapo hapo ukienda kwa Mathayo 5:38 inasema naliwaambia ya kwamba, yani Torati na manabii ama sheria iliwaambia kwamba jino kwa jino, ama jicho kwa jicho. Lakini mimi Kristo nawaambia msishindane na mtu muovu. Wewe kama msomaji hujaona kitu kimekamilishwa hapo? Hujaona kama kuna kitu kimekamilika hapo? Sasa kuna kitu Yesu amekamilisha, ndio maana ile Torati haikuwa kamili.
Sasa amekuja Yesu kukamilisha nini? Torati. Kama Mathayo 5 inaandika kwamba 5:17 Torati haitaondoka hata yodi moja, na yeye hakuja kuiondoa. Lakini hapa sasa haondoi lolote. Yesu hakuondoa, bali alikamilisha mambo yatoke kwa mwili yaingie kwa roho, kwamba usishindane na mtu muovu, tuwe na msamaha. Ujumbe wa ndugu yetu aliyouleta, usishindane na mtu muovu, akikuletea uovu wake wewe msamehe, utakuwa na amani na hautakuwa na deni la mtu. Haleluya! Kwa hiyo Yesu alikuja kukamilisha Torati na manabii. Walionielewa waseme amina, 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 amina. Ah! Yesu, amina. Wacha tuangalie andiko lingine ambalo tutaligusia tu. Twende kwa Luka 22 anzia mstari wa 40. Hapo pia Yesu aliomba mpaka akatokwa na jasho la damu. Sasa mambo kama haya tukijifunza hivi kama wanaberoya na watumishi wazuri, sitafika Mwembe Tayari nikute jamaa ananiambia salamu aleikum. Unatoka kwa Bwana Yesu asifiwe, ni salamu aleikum. Utakuwa umeelewa. Na hii Biblia, wacha nikwambie, hii Biblia hii unayoiona isiposomwa kwa mtazamo wa roho, wengi watapotea. Hata ukifika huko kwa mijadala wanakuambia sisi hatujui roho, wewe soma vile ilivyo. Kuna maandiko utasoma vile ilivyo kweli, kama Kutoka 18:22 ama 22:18. Usimwache mwanamke mchawi akaishi. Noa panga basi, wakatekate uone kama utalala ndani wewe. Kwa lakini tunafunua kwamba mwanamke ni kanisa kama ndugu Nzai alivyofunua, na tunaelewa Biblia. Haleluya. Siku moja nikawaambia, keti kidogo dada. Mathayo 10 mstari wa 16 inasema, ninawatuma kama kondoo katikati ya umbwa mwitu. Si ni sawa? Sisi tayari ashatuambia sisi ni kondoo. Ninawatuma kama kondoo katikati ya umbwa mwitu. Hivi Yesu alikuwa anamaanisha kwamba mimi Ongoro nitume kwa umbwa mwitu? Mbwa mwitu halisi kabisa ni mbwa. Sio kama tunaelewa Biblia. Tukienda hivyo hivyo physically. Si mimi ni kondoo na mimi ni mchungaji. Amenituma kwa umbwa mwitu wale wa msituni kweli? Kuna ufunuo. Je, tukisema tutasoma hivyo hivyo na tuende hivyo hivyo, basi tutachukua Biblia tukahubirie umbwa mwitu, tutafunwe huko. Maana utaingia mbugani safu kweli na Biblia yako. Haleluya, dog mwitu, haleluya. Dog mwitu, how are you? Lakini sasa haimaanishi hivyo. Haleluya. Umbwa mwitu na ufunuo wake, umbwa mwitu na ufunuo wake, wale watu ambao hawampendi Kristo na wanavita na Injili, hao ndio umbwa mwitu, wanadamu, lakini sio ati ni mbwa mwitu uingie savo wewe. Haleluya, umbwa mwitu, how are you? How are you? Sasa uko savo pale na Biblia, si utatafunwa bana. Kwa hivyo ni tuende na ufunuo. Haleluya. Soma hiyo Luka. Nataka kushuka hapa watu wasije wakacheka sana, ni usiku wa furaha.
Kitabu ni Luka.
Na hiyo ndiyo asili ya Beroya, furaha sana ndani ya Beroya. Haleluya.
Amina.
Ehe, twende.
Kitabu ni Luka mlango 22 mstari wa 40 inasema, alipofika mahali pale aliwaambia,
Soma. Ehe. Alipofika mahali pale aliwaambia,
ombeni kwamba msiingie majaribuni.
ombeni ya kwamba msiingie kwa majaribu.
41.
Ndiyo.
Mwenyewe akajitenga nao,
Mwenyewe akajitenga nao
kama kiasi cha kutupa jiwe,
kama kiasi cha kutupa jiwe,
akapiga magoti akaomba.
Akapiga magoti akaomba.
42.
Ndiyo.
Akasema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako,
Akisema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako, uniondolee kikombe hiki,
uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu,
walakini si mapenzi yangu, bali mapenzi yako yatendeke.
bali yako yatendeke.
45 ama 43.
43.
Ehe.
Malaika akatoka mbinguni,
Malaika kutoka mbinguni
akamtokea akamtia nguvu.
akamtokea akamtia nguvu.
44.
Ndiyo.
Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki,
Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki,
akazidi sana kuomba,
akazidi sana kuomba,
hari yake ikawa kama matone ya damu
hari yake ikawa kama matone ya damu ikidondoka chini.
yakidondoka chini. 45.
Ndiyo.
Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake,
Alipoondoka, maliza kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake. Tosha, tosha. Inapendeza hivyo, inapendeza kabisa, inapendeza. Akajitenga na wanafunzi wake kiasi cha kutupa jiwe. Haya ni maneno ambayo inatupasa tuwe tukiyatumia katika kuhubiri kwetu. Kujitenga kiasi cha kutupa jiwe, si unachukua jiwe unalitupa, unaangalia ni wapi, alafu unajua, si unaenda unaokota jiwe unalitupa kiasi chako pale, alafu unajua Yesu alijitenga namna hiyo, si ni sawa? Distance kidogo na wenzake. Yesu akaanza kuomba kwa sababu mbele yake kulikuwa na dhiki inamlenga. Haleluya. Dhiki hiyo ni kikombe kile ambacho anaenda kukinywea. Anamwambia Baba, ukipenda ninywee kikombe hiki, bali iwe ni mapenzi yako, si mapenzi yangu. Kisha alipotamka maneno hayo, hari yake ikadondoka kama damu. Hari ni joto, hari ni jasho, si ni sawa? Jasho lake likatoka kama damu. Haleluya. Yesu alikuwa na ubinadamu na alikuwa ni Mungu 100%. Sehemu iliyokuwa inaumia na kuwa na fedheha ni sehemu ya mwili, maana mwili kawaida ina uchungu, si ni sawa? Lakini sehemu ya roho ilikuwa thabiti vile vile. Akaenda kuomba. Hii inamaanisha nini? Inatupasa wakati tunapoomba tuwe tumemaanisha tuunganishwe na roho, na bidii yako ya kuomba itamgusa malaika aje akutie nguvu. Maana baada ya hayo malaika aliambiwa nenda umtie nguvu. Na hata wewe ukiingia kwa maombi ya kweli ya roho, malaika atasimama akutie nguvu kwa lile unaloombea, na achukue ujumbe apeleke ili baraka zako zije. Haleluya. Hapa tunasisitiziwa tu hali ya kuomba. Uwe mtu wa kuomba kwa bidii. Damu haiwezi kutoka kwako kama vile ilivyotoka kwa Yesu, si ni sawa? Hayo ni mafumbo ya Biblia ambayo ilitoka jasho kama damu. Pia nayo ina maana yake, lakini hatutaizungumzia kwa leo. Bado tunaendelea kuangalia Biblia kwa undani. Yesu akasema, hivi sasa kuna mambo sitawaambia, maana wakati wake bado. Hata nikiwaambieni hamtajua maana yake, na sasa nitawatumia Roho Mtakatifu ili aje awaambie. Na mimi nawaambia sitawaambia hilo, maana si wakati wake. Wakati wake ukifika nitakuja kuwaambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Namalizia hapo, tumetoka kwa mambo ya hayo ya Biblia, ya kuelewa Biblia. Nataka nisome kitabu kimoja alafu nimalizie hapo. Hiki kitabu nitasoma, tuzungumzie mambo ya kawaida ya maisha yetu, si ni sawa? Methali 29:11, twende hapo. Methali 29:11, namalizia na hapo kwa sababu ni muda mzuri. Mimi kama mnavyojua sipendi kuchokesha watu. Hicho kitabu kimoja sasa kinatosha, alafu sasa tuangalie mambo mengine ya siku ya leo. 29, soma mstari wa 11.
Kitabu ni Mithali 29 verses 11 inasema, mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote,
Ehe. Mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote,
bali mwenye hekima huizuia na kuituliza.
bali mwenye hekima huizuia na kuituliza. Yaani mtu mpumbavu anataka kudhihirisha hasira yake yote. Anataka aonekane anajua kugombana, anataka aonekane anajua kuongea, anataka aonekane yeye ndiye shujaa. Mimi na wewe tukiwa hapa tusitake kuprove point kwa mtu yeyote. Ukiwa na hasira, jaribu kuizuia na uitulize kama mtu ambaye ana hekima. Haleluya. Kwa wamama wenye watoto, Mtoto wako amegongana na mwenzake, ni watoto kwa watoto. Ukitoka kwa nyumba wewe ni kelele mpaka unamtukana mtoto na mamake na kumzaba mtoto wa watu makofi. Wewe ni mpumbavu. Mpumbavu wewe. Kwa sababu unataka kudhihirishia watu kwamba una hasira. Maana maandiko imesema mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote. Yote. Ukikwazwa kidogo utatukana hiyo siku. Utatukana, utatukana. Watu hawatalala, watu hawatashinda kwa sababu wewe unaongea, unadhihirisha upumbavu wako mbele za watu. Lakini mtu mwenye hekima hujizuia na kuizuilia hasira yake. Ninapenda sana ninapofundisha nitaje wanaume, kwa sababu mwanamume unaweza kumuona anacheka na wewe, lakini ndani ni uchungu ameuzuia. Wanaume wengi usifikirie wao wanacheka kwa uzuri, wana mambo mazito yamewakumba, lakini hata kuonyesha kwamba ana shida ni kama vile samaki machozi yake huishia baharini. Mwanamume anaweza kulia na mnaongea na utajua. Haleluya. Na kuna baadhi ya wamama wanaiweza hiyo, lakini sio wengi. Kuzuia hasira yako. Mpumbavu anataka aonekane ana hasira. Ukiingia kwa matatu, mama akiregeshewa chenji nusu, ashamshika kondakta, niregeshee mpumbavu wewe. Le. Yaani fujo, upumbavu unaendelea tu pale. Lakini mtu ambaye ana hekima anatulia, kondakta vipi? Nimekupa 100 bwana. Sija kuregeshea chenji bado, au usiniletee, unatulia tu. Si amenyamaza na 50, umwachie, ataenda kupata hasara zaidi huko mbele. Lakini usidhihirishe upumbavu wako pale, kuwa mtu ambaye ana hekima yake. Si ni sawa? Hata katika maisha ya ndoa, ukitaka kuwa mwanaume mzuri, kuna mambo mengine ukiyaona, vumilia, kamata hasira yako, zuia, usionyeshe upumbavu wako mbele ya watoto, usionyeshe upumbavu wako mbele ya majirani, kwa sababu utadhihirika kwamba wewe ni mpumbavu, unataka kudhihirisha hasira yote. Majirani wote wajue kwamba umekosewa, masufuria umeyapiga teke nje, watoto wanalia nje, vita. Sasa itakusaidia nini? Zuia, zuia hasira yako, alafu hasira yako itulie. Si ni sawa? Ndio maana nikawaambia katika ndoa ambayo haina msingi mzuri, password zinawekwa mpaka kwa tochi. Unakuta mama ameweka password. Ukitaka kutumia tochi ya mama ni lazima akugubofie password kwanza. Ukitaka kutumia tochi ya mzee ni umuombe password. Hiyo ndoa ina shida. Tochi tu ya kumulika ina password. Je, hayo mengine itakuwaje? Haleluya. Mzee ameondoka kidogo, ameacha simu, moto umepotea, mama anataka kumulika, akiangalia mpaka aweke password. Password mpaka kwa tochi. Hatari. Haleluya. Ukikuta mwenzako mnayeishi naye yuko hivyo, zuia hasira yake. Siku moja ujanja wake utamuaibisha kwa wewe kuwa na hekima ya kujizuia. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Vijana nanyi, kama nilivyowaeleza, muwe vijana wangwana. Haswa kama vijana wa kike wanaweza kuwa wako college, vijana wa kiume wako college na wana share room. Hakikisha kazi za ndani ya nyumba mnafanya nyote. Kufagia, kuosha vyombo, namna hiyo. Lakini sio wewe mwenzako ameondoka asubuhi, wewe unalala tu. Vyombo vya tangu jana viko hapo, akija aoshe yeye, akupikie yeye. Unaona sasa unaharibu sifa yako kabisa. Unaharibu CV yako, utaonekana una hekima. Lakini akirudi akute wewe umeosha vyombo na nini na nini. Na hii nawaambia, hata kama ni ndugu yako mnakaa naye atakufukuza. Ukae tu na ndugu yako hati uoshi vyombo, na ni mkubwa wako akija anakupa pesa, wewe umelala tu, bosi limelala. Atakwambia mama, atapiga simu kwa nyumbani, mama muhaleni mwana wenu, muhaleni mwana wenu yuyu, muhaleni. Ndio naregeshwa nyumbani, nimepata. Anapigia wazazi, muhaleni mwana wenu. Yaani wewe hata kibarua utafuti, ni kulala, vyombo uoshi, unangojea kupewa tu. Haleluya. Hatari, changamka. Hata kama una kazi unaweza osha vyombo ukatayarisha, hata ukanunua mboga, sukuma ukapika.
Lakini wewe umekaa tu, maji uteki, shiti ufui, wewe umekaa tu. Jamani, vijana tuangalie, hiyo ndiyo hekima ya kuishi na watu. Unaishi na mtu anakupenda na hata ukienda anataka urudi, lakini sio uishi na mtu atamani uondoke kwake. Haleluya. Jumapili wale hawakuwepo, nilipeana hekima moja ya kwamba ukiwa katikati ya watu, iwe ni ndani ya matatu au hata faraga ama tuseme mahali pa watu wengi, usiongee na simu. Jaribu kuzuia usiongee na simu, zuia hiyo hasira. Unaweza kupata umeingia matatu, pengine kuna mtu labda ni contractor ama ni nini, amepigiwa simu akiwa kwa matatu, pengine ameambiwa material imeisha, anaanza kuteta, mbona mnanichezea nyinyi? Yaani yuko ndani ya matatu, watu wote wanamsikiza yeye, pumbavu wewe, chukua karai hapo, koroga huku, fanya hivi, ninaleta simiti lori 10 hapo, na yuko ndani ya matatu, yuko ndani ya matatu anatukana watu huko. Sisi wateule tuzuie hizo hasira, tuwe na hekima, tutengeneze mahali. Haleluya. Alafu nikawaambia, umeingia kwa matatu, umepigiwa simu, umeitika amina, alafu unaulizwa uko wapi, unadanganya niko Nairobi. Yaani matatu yote inacheka. Uko wapi ndugu? Huyo ndugu aliyesema amina sasa hivi amedanganya. Sasa hii jina la Yesu linatukanwa tayari, maana ndani ya matatu hakuna mtu atajizuia. Uko Mombasa Bombolulu, wasema uko Nairobi, si wanacheka wote? Sasa hayo ni mambo ambayo sisi kama wateule hayatufai. Inatupasa tusimame katika nguzo ya kweli. Haleluya. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako tu, simama kwa miguu yako. Ningependa kikapu cha sadaka kiletwe kabla sijaleta mtu akuja kuomba nasi. Nimechukua kuhubiri, kuna mtu anaomba nasi sasa hivi. Weka kikapu cha sadaka, weka kikapu cha sadaka pale. Tukimaliza kuomba ndio nitaregeshea kiongozi wa ibada. Mama Benson, tuimbie nyimbo ya sadaka. Iwe na upako, watu watoe. Isiwe kama iwe na upako. Nyimbo ya sadaka iwe na upako, si sawa? Iwe na upako.
Hallelujah.
Haya, twende.
Piga, piga, piga Jackson.
Haleluya.
Wapi vigelegele?
Yes. Tembea tu, tembea tu ukimtolea Kristo. Tembea tu, tembea tu, tembea tu.
Oh, ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Tembea tu. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Oh, ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Oh, ananipenda Mesia, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Oh, ananipenda Jehova, yeye ni mwema Baba.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Oh, ananipenda Mesia, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Oh, yeye ni mwema.
Yeye ni mwema.
Oh, yeye ni mwema Baba.
Yeye ni mwema.
Oh, yeye ni mwema.
Yeye ni mwema.
Oh, yeye ni mwema Mesia.
Yeye ni mwema.
Ah, eh.
Haleluya. Msiseme nilikuwa naangalia watu wakiweka sadaka. Maandiko iko, Yesu alikuwa anaangalia. Kuna lile andiko la yule mama alikuwa anatoa sadaka, Yesu akawa anamwangalia. Kwa hivyo si vibaya. Karibu ndugu yangu, karibu. Karibu, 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 karibu. Tupeleke kwa maombi alafu tutaregesha kwa
Yes. Chukua nafasi yako, zungumza na Yesu. Yeye peke yake ndiyo kimbilio, yeye peke yake ndiyo tegemeo. Mahali umeshindwa, mahali hakuna njia, Yeye anatengeneza njia. Sijaona Mwokozi kama Yesu, sijaona Mungu kama wewe.
Sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe.
Sijaona Mwokozi kama Yesu, sijaona Mwokozi kama Yesu.
Sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe.
Sijaona naye samehe kama Yesu, sijaona Mwokozi kama Baba.
Sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe.
Nayeweza kama Yesu, sijaona Mungu kama Baba.
Sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe.
Yesu peke yake ndiye anaweza. Sijaona Mwokozi kama Yesu, sijaona Mungu kama wewe.
Oh. Sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe.
Naye samehe kama Yesu, sijaona Mwokozi kama Baba.
Sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe.
Oh, naye okoa kama Yesu, sijaona Mungu kama Baba.
Sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe.
Naye okoa kama Yesu, sijaona Mwokozi kama Yesu.
Sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe.
Sijaona maishani mwangu, ni Yesu peke yake. Naye samehe kama Yesu, sijaona Mungu kama wewe.
Sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe.
Ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe Baba,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana,
ni wewe Yesu peke yake ndio unaweza. Zungumza na Yesu. Ni wewe kwetu Yesu, ni wewe, ni wewe Baba.
ni wewe, ni wewe
Zungumza na Yesu.